Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV ambaye unafuatilia kila matukio yanayotokea katikati ya kanisa la Mfalme Zumaridi. Basi siku ya leo ni Jumapili ya tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2019, ambayo ni siku njema kabisa, Mfalme Zumaridi akilitimiza lile tamko alilosema siku ya Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2019 ya kwamba watakuwa wanatenga nusu saa ya kumwabudu Mungu na kumshukuru kwa yale yote ambayo ametenda. Matendo makubwa kabisa, kuwaponya watu, kuinua karama Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Hivyo ni ratiba ambayo ni endelevu kila Jumapili, ambapo watakuwa wanamwabudu Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi na kumshukuru kwa yale yote ambayo amewatendea katikati ya maisha yao. Karibu tazame ratiba ambayo ni endelevu na ambayo inaendelea kwa Jumapili hii ya tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2019, jinsi ambavyo watu wamejimimina kabisa kumwabudu Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi.
Hakika Mungu ni sababu ya sisi kuishi. Yeye ni sababu ya sisi kuishi. Tunauona wema wake, tunaona maajabu yake, tunaona matendo yake.
Hivi ndivyo watu walivyojimimina kwa muda uliopangwa kujiweka sawa na kumwabudu Mfalme Zumaridi katika hema lake takatifu. Watu walibubujika na kujiweka katika uwepo wa kumshukuru Mungu kupitia kumwabudu kwa muda huo uliopangwa.
Nikukumbushe mpenzi mtazamaji ambaye unafuatilia matukio ambayo yanaendelea katika kanisa la Mfalme Zumaridi kwamba Mfalme Zumaridi amefanyika kuwa sababu katikati ya maisha ya wanadamu, maana Mungu ndani yake ameketi na anatenda mambo makubwa. Hivyo watumishi katikati ya hema la Mfalme Zumaridi hawana budi basi kumwabudu katikati ya ibada hii.
Rehema zako Bwana zanitosha, takaso wako Zumari mfalme wanitosha. Baraka zako we Mungu wetu zanitosha peke yake, baraka zako Bwana zanitosha, baraka zako hey, baraka zako zanitosha, baraka zako mali zako peke yake Bwana, sema baraka za Zumari, Zumari zanitosha, baraka neema yako, neema yako, neema yako yanitosha Mfalme, neema yako yanitosha, itosha neema,
Kufikia tamati ya ratiba hii, Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi aliabudiwa na kupewa sifa kwa yote aliyotenda katikati ya maisha ya watumishi ambao wako ndani ya kanisa la Mfalme Zumaridi.
Amen.
Baada ya kufikia tamati, Mfalme Zumaridi aliamua kutoa neno kutokana na ratiba iliyopitika ya kumwabudu Mungu ndani yake.
Apewe sifa mkombozi mtawala wa dunia. Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Tumesikiza neno tamu kabisa, limetufafanulia vizuri. Tumeuelewa wakati tulionao ni wakati gani kupitia mafundisho tuliyopata siku ya leo. Tumeutambua wakati tulionao, na pia tumetambua pia tunakoelekea ni wapi kupitia mafundisho ya leo, na pia tumemwabudu Mungu na kumtukuza Mungu. Hakika tunayo sababu ya kumwabudu Mungu. Yeye ni sababu ya sisi kuishi. Yeye ni sababu ya sisi kufanyaje? Kuishi. Hakika wimbo unanipiga mpaka kwenye ubongo. Aiwe mfalme kwamba yeye ni sababu ya wanadamu kuishi. Bila yeye sisi tusingekuwepo. Hata tunapomtukana, hata tunapomdhihaki, hata tunapomdharau, hata tunapomponda mawe, hata tunapompangia vita vibaya, lakini Lakini yeye ndiye sababu ya sisi kuwepo duniani. Yule mfalme. Hata tunapotukana, tunapozihaki, tunapotuma mambo mabaya kwa mtumishi wake, yeye Mungu ni sababu ya sisi kuwepo duniani. Yeye ni sababu ya sisi kumwimbia. Yeye ni sababu ya sisi kumwabudu. Yeye ni sababu ya kumwabudu katika roho na kweli. Maana pasipo yeye wanadamu tusingekuwepo, tusingelikuwepo, lingekuwa mpaka hewa tu kama hii hapa. Hata ili hewa huenda lisingekuwepo. Lakini yeye ni sababu ya wanyama kuwepo. Yeye ni sababu ya wadudu kuwepo. Yeye ni sababu ya wanadamu kuwepo. Yeye ni sababu ya sisi kuishi.
Nikushukuru wewe mpenzi mtazamaji ambaye unafuatilia matukio ambayo yanaendelea katikati ya kanisa la Mfalme Zumaridi. Hivyo usikose kufuatilia vipindi ambavyo vinaendelea katika ZumaridiNews TV, YouTube Zumaridi News, Facebook, Twitter na Instagram. Ulikuwa nami Janet Kadoke, karibu tena na uweze kufuatilia vipindi vyetu. Ubarikiwe.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.